Abu Jahal kazi yake na Mtume ilikuwa ni hii: araaita, nipe habari, alladhi, ya yule ambaye kwamba yanha, yuwakataza, abdan, yuwamkataza mja, idha salla, zamani anaposali. Angalia ajabu hapa, Qur'ani imeeleza kana kwamba kile kitendo kinaendelea kila kipindi cha swala, kana kwamba ikifika dhuhuri Abu Jahali huyo ndiye, ikifika alasiri Abu Jahali huyo ndiye. Qur'ani haikusema araaita alladhi naha abdan, hukumuona yule aliyemkataza, kwa sababu alikuwa jaribio la kukataza ameshalifanya, sio kwamba yualifanya sasa, ameshalifanya jaribio la kukataza Mtume kusali. Ukisoma katika tafsiri utamuona Abu Jahal alikwenda kwenye Alkaaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Muhammad, ukiendelea na huku kusujudu sujudu na kusali, basi utapatikana na makubwa, nitakuadhibu. Mtume akamwambia, yuko Mola, mimi naswali kwa ajili ya Mola, wewe njoo fanye lako na Mwenyezi Mungu atafanya yake. Abu Jahali akenda zake. Siku hiyo Mtume yuwasali, akaja ataka kumwadhibu. Katika baadhi riwayat ni kwamba alisema, nitangoja Mtume amesujudu, nende nikakanyage shingo yake na kichwa chake ili hala amesujudu. Akaapa kwa Lata na Uzza. Yote haya akayatekeleza Abu Jahal. Alipokwenda Mtume amesujudu, aenda kutekeleza ahadi yake ya kukanyaga kichwa chake na mabega yake. Amesahau kwamba Mungu alimwambia Mtume, wallahu yaasimuka minan nas, Mungu anakulinda wewe na watu, hakuna awezao kumdhuru Mtume kwa namna yote. Akaenda pale akikurubia kwa Mtume, alionekana amesimama, ameshangaa, amepigwa na butwa kwa lugha ya leo. Akakodoa macho akamwangalia Muhammad, kisha akageuka kenda zake. Hakwenda kumkanyaga shingo wala hakwenda kumvyoga vyoga kichwa chake, alitoa macho akageuka kenda zake. Jamaa akamuuliza, vipi, mbona hukutekeleza azma yako ya kwenda kumkanyaga Mtume ili hali amesujudu? Akasema, la, hamkuona nyinyi, nilipofika pale kumetoka kiumbe kikubwa, hakijulikani ni kiumbe gani. Lau ningemkurubia, Abu Jahali asema, lau angemkurubia Muhammad, basi kile kiumbe kingemnyakua yeye, kikamchukua. Ikabidi ageuke ende zake. Ni nini? Ni majeshi wa Mwenyezi Mungu Jalla fi'ala kumlinda na kumhifadhi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.